Wale watu wenye walikuwa pale Thika na Githurai. Unajua niliwaambia hivi tena hapa. Haiwezi kuwa Kenya wakati siasa ya kikabila itakuwa ni maandamano ikikuwa Githurai ama vurugu ikikuwa pale Thika. Lakini time yenye kutoka since 2002 mpaka 2022 hatukuona Raila, tulikuwa tunaogopa tu Embakasi, Mathare, Kibera. By the way, for your information, mimi nilikuwa nakaa hapa 2021. Wakati election ilifika 2022, tulikuwa tunajua hii area ndio ya vurugu. Sasa ile kitu yenye tulikuwa tunajua kama watu wa Central sasa imerudi kwetu. Pale Githurai na Thika. Nimetoka Githurai nimekuja sasa hapa ndio kuko na imani. Sasa kidogo hata wao hata wasikie vyenye ile tear gas ilikuwa inalilia pale mtoto pale Thika ama pale Mathare. Kwa sababu kuna watu walikuwa na pale Kibera. Mama alikuwa anasema mtoto yangu alipigwa risasi akiwa ndani ya nyumba. Sisi tukiwa pale Githurai tunasema risasi iliingiaje ndani ya nyumba. Saa hii tunasikia kuna yenye hata inatoa watu kwa majani chai. Hamkusikia?
Tulisikia.
Mlisikia kuna yenye imetoa watu kwa majani chai. Ati alikuwa tu analima majani yake. Na nyinyi mbona hamkuwa mnakubali kuna yenye inatoa mtu pale kwa nyumba na tena kwanza ni estate. Ni ghetto yenye kuna watu wengi, sio huko kwa msitu kwenye mnasema watu wanatolewa na risasi kwa majani chai. Hata nyinyi kidogo. By the way, natoka huko tafadhali. Mimi natoka huko, mwenye anataka kunijua mzuri mwenye ataniona. Mimi natoka hiyo side. Lakini naomba tu. Naomba tu. Akina Sifuna ili mjue watu hawatakii. Just imagine Irungu Kang'ata ako pale na anajua Gachagua hawezi simama, Riggy G hawezi simama, lakini idea yenye anawapea ati tafuteni Wamunyoro. Si wali. Kwani hii Kenya iwezi run bila nyinyi? Eh? Hii shida yote tunapitia kusema ukweli. Since 1963 tuchukua uhuru. My friend, ni nyinyi mlileta. Ni nyinyi mlileta. Kwa sababu kusema ukweli haiwezi kuwa mbaya wakati Ruto anaji-explain, lakini wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anasema mimi siko Ukraine bwana, mimi siko huko Ukraine bwana, vita ni huko. Wakati wa Ruto sahii anasema najaribu kufanya hii na hii, amerudi kutoka huko. Juzi tumeona, jana tumeona mafuta imeanguka na 10 bob. Wakati Uhuru Kenyatta hatukuwa tunaona vitu kama hizi. Ruto akisimama, unajua, tusemeni kweli, Ruto akisimama saa hii anasema tafadhali, mimi mwenye akaenda pale Kakamega akasema ni sawa, hata mimi naweza kuwa sio mzuri by the way, tukubalianeni, lakini mimi nikiingia, mkulima wa miwa alikuwa analipa miwa after miezi 6, saa hii unalipa by one week. Nimefanya ama sijafanya?
Asante, asante.
Ruto akasimama akasema nikiingia pale kwa Mias watu walikuwa wanalipwa after miezi 6 wafanyikazi. Saa hii mtu analipwa kama mwanajeshi tarehe 27. Mwenye alipo kama mwanajeshi akuje mbele yangu ama aende kwa Linda Mwananchi awaambie silipwi.
Asimame hapa apinge.
Apinge. Mpaka saa hii Sifuna alikuwa huko Thika hakuongelea hiyo kitu na ilikuwa Western kwao. So mimi ile kitu yenye najaribu kumaanisha ndugu yangu wenye wako hapa na Wakenya wenye wananisikia, tafadhali kwa heshima, tunahitaji Wakenya wenye wana focus kama Ruto waku.